Kingi, wacha kumislead watu wa Kilifi County na Coast at large, kwamba wewe una kitu ambacho unataka kufanya, sijui mambo ya chama chako, na nakiita chama chako kwa sababu chama cha watu wa Kilifi ni chama cha UDA. Na wewe ukatae ukubali, kile kiti chako ambacho umepewa, umeahidiwa kupewa cha useneta, hakuna hata seneta mmoja wa chama chako atakuwa kule Senate kukupigia kura. Watakao kupigia ni maseneta wa chama cha UDA. Kwa hivyo ule ukweli ambao nauzungumza mimi ni kwamba wewe Amason Kingi uko ndani ya chama cha UDA, maana hapo ndio maslahi yako yalipo, you as an individual. Kwa hivyo usidanganye watu hapa ukasema ati ho chama chetu kinaleta ukombozi, sijui wa poti, sijui mashamba. Nataka nikwambie maneno ya poti yalianza miaka 4 iliyopita, na wewe hata siku moja you never attempted to say a word, kwa sababu wewe ni mwoga, kwa sababu wewe you cannot put a fight mahali popote. You are an opportunist, na hivyo umezoea vya bure na umezoea watu watengeneze, alafu jitie hapo kama kupe useme mimi ndo nimefika. Nataka nikwambie Gavana Amason Jeffah Kingi, my friend, safari hii huwezi kuvuna mahali ambapo hukupanda. Tunaelewana? Fumamile nusimwamile. Amason Kingi azoelesha bulele mabulu. Unamanya mabuluwe? Mtu wafe, ageswe, avishe nguo, atongele sanduku, atimire wina, akazikwe, asirirwe, bebulurize, benyang'anyang'azi hekaka, kila kitu kitatengezwa. Ndio Amason Kingi iye. Kwa hivyo kama umeingia Kenya Kwanza, ingia ukijua hiyo nyumba ina wenyewe, my friend. Now we will not entertain you, Mr. Amason Kingi. Tunaelewana? Ukishika laini na ufanye kazi yako utaheshimiwa. Ukijifanya umekuja, my friend, kala wakuza na ngolokolo undauya nao. Na hii Kenya inajua Aisha Jumwa ni nani. Na mimi nataka nikwambie, hautaweza kuchukua, hautaweza kuvuna mahali ambapo hukupanda. Kwa hivyo tread with a lot of care. Tunaelewana?